Popote pale ulipo unatazama QTV Michezo, karibu. Mimi naitwa George Ajowi. Tunaanza na taarifa za kutamausha na moja kwa moja tunaelekea Guinea Bissau ambapo Kenya inakumbana na timu ya Guinea Bissau katika mechi ya kufuzu kwa kombe la bara la Afrika mwaka ujao, na jinsi ambavyo unatazama Guinea Bissau inaongoza kwa bao 1-0. Bao hilo lilifungwa katika kipindi cha kwanza.
Yeah. But then again, you played high.
Naam, picha hizo ni kwa hisani ya SuperSport. Nakumbuka kwamba mechi ya marudiano itachezwa siku ya Jumapili katika uwanja wa michezo wa Nyayo hapa jijini Nairobi. Kwingineko, mashindano ya muhula wa pili ya shule za upili katika majimbo yataanza rasmi hapo kesho kote nchini, huku shule ya upili ya Laiser Hill ikiandaa mashindano ya Metropolitan yanayojumuisha kaunti za Nairobi, Kajiado, Machakos na Makueni. Wenyeji Laiser Hill ni mabingwa tetezi wa raga ya wachezaji 15 kila upande katika eneo la Metropolitan, huku Lenana na Moi Girls wakiwania kuhifadhi mataji ya mpira wa magongo. Shule za upili za Upper Hill na Parklands Area ni mabingwa wa mpira wa kikapu. Wakati huo huo, mabingwa makala ya 27 ya mashindano ya Copa Coca-Cola watapokea shilingi nusu milioni, huku watakaomaliza katika nafasi ya pili wakituzwa shilingi 200,000. Mashindano hayo ya Copa Coca-Cola yatafanyika mwezi wa 6 katika kaunti ya Embu. Na washindi wa nishani ya shaba katika mbio za ndani za dunia zilizokamilika wikendi iliyopita, Augustine Choge na Margaret Nyairera wametaja ukosefu wa viwanja vya ndani kuwa sababu kuu ya Kenya kuwa na matokeo duni huko Oregon, Marekani. Timu ya taifa ya riadha ilizoa medali mbili pekee za shaba kupitia Margaret Nyairera alimaliza katika nafasi ya tatu katika mbio za mita 800 na Augustine Choge ambaye alikuwa watatu katika fainali za mbio za mita 3000. Katika mashindano hayo Kenya ilimaliza katika nafasi ya 25 licha ya kuwa na baadhi ya wanariadha tajika akiwemo bingwa wa michezo ya Jumuiya ya Madola na Caleb Ndiku Mwangangi.
We have tried our best because indoor it is not like any other competition. It is a bit hard, so we have tried our best. We have to train, even our government have to support us by building the like indoor fields, build those tracks for indoor, so they can motivate, they can able to support us or for us to be able to improve on the indoor training.
Well, I can't say actually we really performed badly. I think we tried our best because comparing the number of athletes we sent and the events, I think it was fair because there's so many other countries which didn't get any medal, and we are lucky at least we got two. So.
Na kwingineko, vilabu 12 vya raga vitashiriki katika kaunti ya Nyeri wikendi hii kushiriki mashindano ya raga ya wachezaji 7 kila upande kwa mara ya kwanza kabisa katika mkoa wa Kati. Mwanaspoti wetu Brian Tsuma ameandaa taarifa ifuatayo.
Kwa mara ya kwanza kabisa mkoa wa Kati utakuwa mwenyeji wa mchuano wa raga wachezaji 7 kila upande. Kaunti ya Nyeri ndiyo itaandaa mchuano huo wikendi hii ya Pasaka. Mashindano hayo yatajumuisha timu 10 za ugenini na timu 2 kutoka kaunti hiyo ambapo zitang'ang'ania shilingi 100,000. Watakaomaliza katika nafasi ya pili watatuzwa shilingi 50,000 na watatu shilingi 30,000. Meza ya kiufundi ya mchuano huo itaongozwa na mkufunzi mkuu wa timu ya taifa wachezaji 7 kila upande Benjamin Aimba na Nils Achayo. Watakaoshiriki wana matumaini ya kuteuliwa kwenye kikosi cha timu ya taifa yani Shujaa.
We shall organize ways in which the teams playing and especially those from our county shall be mentored and trained on a continual basis to grow talents for posterity and showcase on higher platforms.
Kiingilio cha mchuano huo ni shilingi 300 kwa mashabiki wa kawaida na shilingi 1000 kwa watu mashuhuri. Brian Tsuma, QTV Michezo.
Na mtazamaji, taarifa yake Joshua Makori inatukamilishia taarifa zetu za michezo usiku wa leo, lakini kabla sijaondoka ni kwamba Harambee Stars imepoteza bao 1-0 dhidi ya Guinea Bissau. Idrissa Kamara alifungia Guinea Bissau bao la pekee katika dakika ya 15. Vile vile Congo imetoka sare ya bao 1-1 na timu ya Zambia katika mechi hiyo ya kundi E. Sasa Kibarua ni Jumapili katika mechi ya marudiano itakayochezwa katika uwanja wa michezo wa Nyayo. Kufikia hapo na kuacha na utabiri wa hali ya hewa, mimi ni George Ajowi.